Watu wa Charlotte wote, watu wa North Carolina, kuna timu inaitwa Amani Kids, Amani Kids.
Wanakupa support.
So tarehe 10 huu mwezi watakuwa na party, watakuwa na party downtown hapa kwetu Charlotte, watapatia watoto infects za go back to school, yani watawapatia bag na vingine materials.
Za kwenda kumasomo. Musa, kitu unajua about Amani Kids?
Yeah, Amani Kids ni organization na mimi ni coordinator au mmoja wa wasimamizi.
Kuwa na tarehe tutakuwa na party au coming back to school.
Tunasaidia watoto ambao tuta offer free bags, tutapatia watoto daftari na bags za shule, na hiyo itakuwa ni kwa bure, itakuwa ni $0. Kwa hiyo kwa yote ambao atajisikia au yote ambao
Hey guys, na mimi mko poa bwana, najua mnanijua kama Miracle 2000 TV. Msahau kusubscribe na comment na kushare. Sisi mnajua tumefanya siku mingi tukiposti mambo ya marehemu Kampize, kila siku tulikuwa tukiposti, yani hii wiki mbili zote tulikuwa tukiposti mambo ya kuhusiana msiba. Sasa leo tumebahatika kukutana kama ni last born wake wa mwanaume. Hebu tutajua mwenye mnaona pembeni yangu ni mtoto wa marehemu Kampize. Tunataka tujue mambo mawili matatu ama story about marehemu Kampize. Shikamoo.
Marhaba, jambo.
Si jambo. Uko poa?
Yeah, niko fresh kiasi.
Pole na msiba kwanza.
Tumeshapoa.
Oh, wow. So tunge ba tutazama wangependa ujitambulishe kama wewe ni nani?
Mimi naitwa Musa Bushiri Kampize ni majina yangu, ila wengi wanafahamu kwa jina la Musa au Musa Tax.
Wow, Musa Taxi. Yaani ukifika kwenye taxi, mimi sielewi maana ya taxi. Taxi, taxi. Unaona si bwana, si wa Afrika ukisema taxi tunajua ni taxi, maana ni driver wa taxi nini na nini. Unaweza tu explain ama tuambia kidogo kuhusiana na taxi?
Yeah, tax ni moja service huwaga naifanya kila mwisho wa mwaka au mwanzo wa mwaka, kufanya tax refund kwa wale ambao walifanya kazi ambao wanatakiwa kujaziwa tax zao. Mimi niko IRS customer representative. Yeah.
So kwani inamaanisha kwenyewe wanatutazama wenye wako hapa Marekani wanaweza wakakuja kwako utawafanyia ile ya mambo ya mataxi?
Ndio, na service huwaga inafunguliwa kila mwezi wa kwanza. Address ni 9309 Hemo Street, Charlotte NC 28215, na kwa namba ya simu 276-201-0667.
So taxi uko unafanya mu state hii mwe ama state yote Marekani, the whole America, ama ni North Carolina peke yake?
Natoa au na provide service kwa Marekani mzima. Sometime nakuwa naendea wateja na wale ambao wana uwezo wa kuja nyumbani wanakuwa wanakuja nyumbani. Sometime nakuwa naenda kwenye zile state, kwenye zile city za karibu. Yeah.
Hey guys, wapenzi wa Miracle TV wenye bako mwa Marekani, hata kwenye state nyingine Texas, Kansas, Ohio, najua wengi wanatazama wakiwa hapo. Mwanzo ukianza jamani, mpatie Musa, mpatie kazi awafanyie hiyo taxi. I'm sure ni mtu mzuri, haizi akakuharibia mambo, kila kitu kitakuwa bien. Najua umesikia namba yake, namba yake ni hiyo hiyo yenyewe ametaja. Msikose kufuatilia guys. So Musa Kampize Bushiri, yote ni sawa.
Yote ni sawa.
So we ni mtoto wa marehemu, kwa mtoto wake wangapi?
Ndio. Niko mtoto wa 11.
Wow. So alizala watoto wangapi kama ni mtoto wa 11?
Watoto 13.
13.
Ndio.
Oh. Wow. Na wote wako hai?
9 wapo hai, watatu washatangulia mbele safari. Wanne wapo wanne.
Okay. Pole sana.
Shaka.
Pole sana kabisa. So Musa, we ni kabila gani?
Mimi ni Mbangubangu ya mtu wa Manyema.
Bangu. Manyema ndo wapi?
Manyema ni ndo province. Mimi ni mtu wa Manyema. Yaani kwa Wabangubangu au watu wa Manyema ni watu ambao kama sikiaga Wabangubangu, Wazimba, sio tu kutoka sehemu moja.
Okay.
Yeah, watu wa Manyema.
So Manyema iko Mkongo, Tanzania, Uganda, Rwanda, wapi?
No, no, no. No, Manyema iko Kongo.
Oh, iko Kongo.
Yeah.
Ah, bwana, mimi sijui kabisa. So tungependa tujue marehemu alikuwa anaitwa nani, anazaliwa wapi?
Babangu anaitwa kwa jina la Kampize Bushiri, wengi wanapenda kumuita Kampize Legend au Mzee Moyo alikuwa anafurahi sana kumuita Mzee Moyo.
Wow.
Yeah.
Okay, alizaliwa wapi?
Alizaliwa Kongo ya Manyema kwa asili kabisa.
Na wow, after Congo akakuja hapa Marekani.
No, babangu alizaliwa Kongo na akakomalia huko, alisomea huko, akamaliza shahada zake huko. 98 kwa ajili ya vita, 96 kwa vita ya kwanza alikimbia Zambia, akarudi Kongo. 98 vita ya pili akawa anakimbilia Tanzania, na Tanzania tukakaa miaka 18, alafu ndipo tukaja Marekani.
Oh wow. So mzee Kampize aliugua for how long?
Mzee tangu tulivyogundua kuwa anaumwa magonjwa yake aliugua kwa miezi 11.
Miezi 11.
Ndio.
Yaani alianza mwaka jana kugonjwa.
Alianza mwaka jana mwezi wa okay, wa tano ndo kulikuwa zile dalili, lakini kuugua kabisa ilikuwa kama mwezi wa 8 hivi, ya kwa sababu nikipiga hesabu miezi 11. Yeah. Ila dalili za kuwa mdhaifu mgonjwa ilikuwa ni mwezi wa 5. Yeah.
Okay. Na mlikuwa nampeleka kwa hospital ama alikuwa anatumiwa na dawa za kiasili?
Baba yangu kwanza alikuwa anaugua tu maumivu ya mwili, tunampeleka hospitalini, wanampatia tu dawa ya maumivu, tunarudi nyumbani. But one day nikamwambia mzee, sasa kila siku tunaenda hospitalini kupatia dawa ya maumivu, kwa hiyo ngoja tuende tuwaambie nini kinakusumbua zaidi. So tulipoenda wakafanyia vipimo zaidi, wakawa wametutransfer kwenye hospitali kubwa, kwa sababu baada ya kupima vipimo vya mkojo tukakuta kwamba kuna vitu waliona. Tukaenda kwenye hospitali kubwa, akabidi wamfanyie scanning ya mwili mzima.
Huu mwaka ama mwaka jana?
Ilikuwa mwaka jana, ndio wakaja gundua kwamba mzee ana kansa, na kwa bahati mbaya kansa ilikuwa imeshaka type 4, like type ya mwisho ambayo haiwezi kuwa cured. So alikuwa anatibiwa just keep going. Yeah.
Hey, kumbe watu wenye wanasema kati oh manyasumu ama nini make ni uongo, walozi wanawasemea uongo kwa hii yenye imetokea mara.
Na babangu hajanywa sumu, babangu alikuwa kabisa. Na babangu hakuwahi kutumia sumu au kunywa sumu.
Abe.
Kwa sababu babangu haendagi kwa mtu. Babangu anakuwa nyumbani kwake. Akitoka kwake anaenda kazini, akitoka kazini yuko kwangu au kwa watoto zake, anarudi nyumbani kwake. Yeah.
So kwa unaweza ukatuhadithia short story kama hauta mind, wewe ndo ulikuwa unamgonjwesha tangu aanze kupatiwa hiyo magonjwa?
Siwezi nikasema ni mimi peke yangu kwa sababu ni familia kubwa na familia yote tulikuwa pamoja na yeye kwa wakati mgumu, na dada yangu kwa nyuma yangu Jandel alikuwa ni msaada mkubwa zaidi, kwa sababu muda mwingi mimi nilikuwa niko busy, nikienda kazini yeye alikuwa yuko pale, nikiwa kwamba hata kama mimi nitatangulia, dada yangu alikuwa yupo kazini hapo shuleni, akimaliza shule nitampigia simu, wewe umemaliza? Nimemaliza. Anakuja kaa na mzee na mimi naenda kazini, nikitoka kazini naenda kaa na mzee. Wepwa zangu walikuwa bega kwa bega na sisi, kuwapigia simu, hey, nataka kwenda kazini, Wisha yupo available, wanakuja nabaki na mzee hospitalini. Mama yangu hivyo hivyo, dada zangu, kaka zangu, yeah. So familia mzima sisi wote, sema kwa niliplay part kubwa sana, kwa sababu mimi nilikuwa kipindi mzee analazwa, mimi ndio nilikuwa nalala na mzee usiku mzima, yani unakucha wanaingia, mimi ndio nilikuwa nabaki na mzee hospitalini. Na dadangu aliplay part kubwa sana kwa sababu appointment nyingi alikuwa ana participate. Appointment nyingi, kuweka appointment, kumpeleka mzee, kufuatilia kwa kina, kwa makini, dadangu wa nyuma yangu alikuwa anafuatilia hiyo sana.
Oh, Mungu ambariki dadako kabisa. So unaweza kuwa challenge zenyewe ulikuwa unapataka kipindi unambeba baba kwa hospitali, unaona si tuko ba Afrika na huku ba daktari labda ni ba Amerika, kuko challenge yote yenyewe ulipataka?
Of course
Challenge gani sasa?
babangu alikuwa anaumwa sana. Kuna vitu ambavyo nilikuwa nahitaji afanyiziwe, lakini unajikuta kwamba madokta wa huku wanaenda kwa wakati, hawaharakishi kivile, na unagundua kwamba hospitalini kunakuwa kuna wagonjwa wengi na daktari unakuwa labda daktari ni mmoja, so inachukua time mpaka wamfikie mzee.
Nakuta mtu tunakaa pale masaa labda dakika 30 40, mtu kwenye maumivu. Na sheria za hospitali za huku, mgonjwa anaweza kuwa anahitaji maji ya kunywa, lakini ukifika hospitalini wanakwambiaga mgonjwa hataki kunywa maji kwa sababu kuna vipimo anatakiwa achukue kabla mgonjwa ajifanye nini, hajanywa maji. Hizo zilikuwa challenge mojawapo, kwa sababu unakuta mzee anakuwa anasumbuka, nasikia kiu, nasikia kiu, lakini maji itakuja, lakini itakuwa late. Unaona? Yeah.
Oh, wow. Na wadokta wa huku ile ya kuendea kusaa sema wanakwambia eti gisi dokta haiko ni mumoya mpaka mumsubirie
Yeah, nafikiri hiyo ni ratiba ya huku, kwa sababu unaweza kuta kwamba ni dokta mmoja. Kunaweza kuwa madokta wengi, lakini kila wodi au kila mgonjwa na daktari wake, na hauwezi kumwacha mgonjwa mmoja akimbilie mgonjwa mwingine mpaka kwa wakati wa emergency ndio anaweza kumwacha yule akimbilia huku.
dokta wake.
Lakini kama ni unaenda tu kwa labda appointment nini, ni utasubiri mpaka amalize wengine. Lakini all in all nimeshukuru sana kwa sababu babangu alitibiwa, alipata matibabu mazuri ambayo alimshughulikia. Alikuwa na daktari wake wa personal doctor na alikuwa na daktari wake primary doctor, wote walikuwa mshughulikia, wote walikuwa namshughulikia wakati msaada unahitaji. Yeah.
Oh. So hamkuwahi kumpeleka ku hospital yenye iko private hospital?
Kuna hospital like babangu alikuwa na primary doctor wake au family doctor, ile ni kama vile private.
Ule family doctor ni kama private.
Yes, so tunakuwa tunaenda pale, yule doctor anakuwa anamtransfer baba yangu kwenye hospitali kubwa, lakini kama ni vitu vya yeye kumalizia anaweza kavifanya yeye. Na tukienda kwa hospitali kubwa, majibu yote ile hawatampatia direct kutoka kule hospitali kubwa, watatuma kwa ule family doctor wake. Family doctor wake ndo anamuita au anatuita, ndo anatuambia, lakini majibu mengine wanatoa kwenye website. Ndio.
Okay. Yani mimi nikisema private hospital inamaanisha yani mwe mnatumia hela zenu kununua dawa, hapana ya government.
So private hospital sometimes wanatumikisha Medicaid, lakini Medicaid haicover kila kitu, na hata hospitali ya mkubwa unaweza kutumikisha Medicaid, ni ya government, lakini haicover kila kitu. Kuna madawa inaweza cover na kuna vingine hela ndogo ndogo zile unaweza ukatumia hela kutoka kwenye mfuko wako, ni kama vile ma prescriptions.
Ndio. Oh. Mzee rest in peace baba yetu, ulikuwa kipenzi cha watu, rest in peace. So unasema alikufa tarehe ngapi papa?
Mzee alifariki ilikuwa ni July 21st, ilikuwa ni Sunday saa 12 asubuhi na dakika 21.
So unaweza tuhadisia, unaweza tuambia like situation yenye mzee alikuwa ndani ya 20th, which is Saturday, kwanza Saturday asubuhi kufika ile Sunday morning,
Kwanza kuanzia Friday.
kuanzia Friday.
Friday ilikuwa ni babangu tulimpeleka hospitalini, alikuwa na appointment.
Friday.
Yes. Tulipompeleka hospitalini,
I'm sorry.
yeah, tulipompeleka hospitalini tukamwona dokta. Tulipomwona dokta, dokta akatoa vipimo, akasema kwamba kansa yake imepanda juu sana na imeingia kwenye mfumo wa damu, which is ilitoka kwenye PCA 6,000 mpaka 90,000. Akatuambia mzee wako ana nguvu, wengine wanafariki akishafikisha PCA 700 wanakuwa wanafariki. Na akatuambia kwamba kansa yake imeshafika kwenye maini na hawezi stay longer. Babangu alivunjika moyo.
Ile Friday.
Yeah.
Na alikuwa akiongea.
Aliongea akaniambia mimi na kakaangu wa kwanza akasema basi kama maini inakufa maanake hivyo basi hakuna kingine utafanya. Tukampatia moyo mzee, hapana, unaweza ukaishi. Babangu aliona the way mimi na kakaangu tulireact, tuliumia sana. Tulipofika kwenye gari akatupatia moyo, akaniambia niko kwenye maumivu, lakini mimi nitaishi, na nyinyi mnaweza kuwa mkakufa, mimi nikaendelea kuishi hata miaka ingine, wakati wangu bado.
Ndio.
Tukaenda nyumbani, Mzee hakuweza kupata nguvu ya kununua chakula hiyo Fridays. Saturday ilikuwa ni siku ya kakaangu kurudi airport. Babangu hakutaka kakaangu aende, lakini kwa ajili ya kazi na masomo kakaangu ikabidi tumpeleke airport. Tulipofika airport tukakuta ndege iko delayed. Kipindi ndege ilikuwa delayed, ikatubidi tufanye nini? Turudi nyumbani. Ilikuwa kwenye mida ya saa 1 saa 2. Nilifika nyumbani nikamwona mzee, nikamwona na mama chumbani kwao. Mzee alikuwa mama alikuwa anamlisha mzee miogo ya kupikwa. Tukakaa pale kama dakika 5, babangu akaongea kauli moja. Akasema, ukimwi ni ugonjwa mzuri kwa sababu mtu anaweza kuishi, lakini aibu yake ni kuwa kila mtu atakucheka na kusema msharati. Lakini kansa ni ugonjwa mbaya kwa sababu hauruhusiwi. Hiyo ndio kauli babangu aliongea on Saturday. Tulikuwa mimi, mama yangu, kaka yangu wa kwanza na shangazi yangu anaitwa Mama Beni. Si wote tulivunjika moyo, hatukuongea kitu. Mimi nika get emotions, nikamwambia mzee, basi mimi nitakuona nikirudi, naenda kazini. Akaniambia sawa. Nikamwambia mama, mimi naenda kazini, nikitoka kule nitarudi hapa tena nije nichukue watoto kwa sababu mke wangu alikuwa kazini. Akasema sawa. Nilipoenda baba yake na Manu bwana mzee Moya akanipigia simu, nataka niongee naye njoo nyumbani. Nilipotoka kazini nikapita kwa mzee Moya, tukawa tunapiga piga story, tukapiga kwenye mida saa 6 hivi usiku. Nikamwambia basi mimi naenda nyumbani kamwone mzee afu niende nyumbani sawa. Nilipofika nyumbani nikakuta mdogo wake na mdogo wake, mke wa mdogo wangu Alice akaniambia wanampeleka mzee hospitalini na emergency. Sikujua what happened.
Ilikuwa saa ngapi?
Ilikuwa saa 6 usiku ndio nilifika nyumbani. Ikanibidi nitoke kule nije nyumbani, nikabadilisha nguo. Dada yangu akatuma picha kwenye group ya familia, mzee yupo na oxygen, ile kifaa cha kumsaidia kupumua. Moyo wangu ulipasuka sana kwa sababu mara zote tulikuwa tunaenda hospitalini mzee hakuwahi kuwekewa kile kifaa. Nikaoga, nikachange nguo, nikaenda kule. Nikafika kule mida saa 7 usiku. Mama ilikuwa iko pale, alikuwa kwenye waiting room. Nikakaa pale mpaka saa 8. Dadangu kwa nyuma yangu akaniambia mimi niingie kule ambako mzee alikuwepo. Alipotoka sikubahatika tena kuongea na mzee kwa sababu mzee nilikuta haongei tena, lakini alikuwa anafunga macho.
Alikuwa anaona.
Nikamuita dokta, nikamwambia dokta, tunahitaji ICU. ICU ni kumpeleka ile chumba ya wagonjwa mahututi, kwa sababu babangu pumzi ilikuwa kama vile ni za mwisho, but alikuwa anafahamu. Dokta akasema, oh, kutokana na situation ya baba yako hakuna ICU itampata, lakini ngoja tujaribu, tunataka tutransfer. Nilimuita dokta zaidi ya mara 6 mpatie ICU, walikataa kutupa kwa ICU. Na sijui kwa nini au ni uzembe gani ulitendeka, but I believe baba yangu akipata ICU maybe ange stay for longer, kwa sababu dokta aliniambia your dad will pass but it's not right now, maybe a few days. Na dokta wa kwanza, dokta wake Dr. Zu aliwahi kusema kwamba your dad will live at least 2 to 3 more years. Why in just 11 months, I mean 11 months this going to happen?
I'm sorry, I'm very sorry.
Yeah, it's fine. So baada ya hapo nikamwita baba yangu, mzee, ni mimi Musa niko hapa. Mzee wangu alifungua macho. Fungua macho. Unajua mtu akikaribia kifo ni kitu ambacho si wote hatujawahi kuexperience, tunao kwa watu wengine wana pass. I don't know kama aliniona au hakuniona, but alifungua macho na alikuwa ananiface. Alikuwa anahangaika. Matibabu iliendelea. Kitu ambacho kilinipatia moyo ni baada ya nurse kuja ndani na kusema, "Hey Mzee Kampize, I wanna test your blood sugar." Because baba yangu alikuwa na sukari kutokana na ile magonjwa, madawa alikuwa anatumia kama namletea sukari.
Ndio.
Na sukari ilikuwa chini sana. Baba yangu aliitika. So aliitika kwa kuguna. I get the hope. Wakampima, Akamdunga sindano kwenye kidole, mzee akawa anastuka. It means alikuwa bado yuko, akasikia maumivu, damu ilitoka nyingi. Wakampima wakasema sukari yake ilikuwa chini sana, lakini sasa hivi inapanda mpaka kwenye 370, 375, 345. Baada ya pale akaondoka nurse.
Nasi.
Kama baada ya madakika nikamfuata doctor tena nikamwambia tunahitaji ICU. Yani niliomba ICU zaidi ya mara sita, lakini doctor alikataa kutupatia ICU. Last time nakumbuka alikuja kuniambia, "Hey, I'm sorry. I don't know what we're gonna do, but your dad will pass. Kuanzia sasa hivi because zake figo zote zina fail." Yeah, that was the moment sikupenda kuisikia. That was the moment.
I'm very sorry.
Yeah.
Guys, kisi mnamuona huyu, kisi tulimwambia ni mtoto wa marehemu Mzee Kampize. Amewambia kazi yake kwanza ni tax. Msisahau leo tuko mwezi wa 8, mwaka kesho mwezi wa kwanza. Please mpigie simu. Unaweza kututajia namba yako tena anymore. Juu wenye batana interview ba Charlotte, ba Amerika wote. Mfanyeje? Mumpigie simu. Sorry, tutajie namba yako tu ya simu. Msimpigie simu kumtongoza, mpigie simu juu ya kazi. Tuko pamoja.
Namba yangu ya simu ni 276 201 0667.
Kwa English.
276-201-0667.
Nadhani umeisikia guys, hii namba yake mpigie simu kwa kazi, anafanya kazi mzuri na taxi zake hazikawi yake. Juu hii mwaka mi aliapplyingia taxi zangu, familia yangu yote na majirani, taxi hazikukawia, zilikuja kwa wakati. Guys, natangazia watu wa Charlotte wote, watu wa North Carolina. Kuna timu inaitwa Amani Kids. Amani Kids yani wanapatia watoto furaha. Amani Kids wanasaidia kutetea watoto. Amani Kids, kama mtoto wako ameshindwa kuelewa Kiingereza ama ameshindwa akifika kwa masomo ana hata patana na wazungu wala hata patana na watu wengine, wale wa Amani Kids wanakupa support. So tarehe 10 huu mwezi watakuwa na party, watakuwa na party downtown hapa kwetu Charlotte, watapatia watoto infects za go back to school, yani watawapatia bag na vingine materials za kwenda kumasomo. Musa, kuko chenye unajua about Amani Kids?
Yeah, Amani Kids ni organization na mi ni coordinator au mmoja wa wasimamizi. Tunasaidia watoto ambao hawajui kusoma, tunawafunza kusoma au Kiingereza, tunawafanyia homeworks za aina yote ile, tunatoa support ya watoto weekend, kuwachukua kwenda nao out like restaurant, wanapata dinner, wanaweza kuja na wazazi wao au tunaweza tukawachukua sisi. Tunawapatia support ya kuwapeleka watoto like swimming pool au downtown sehemu ya michezo, na tuko license na state ya North Carolina na tuko license na International House, ile shirika ya kupokea wakimbizi, na tuko supported na mashule za CMS hapa Charlotte. Pia mwezi wa 10 tutakuwa na tarehe tutakuwa na party au coming back to school. Tuta offer free bags, tutawapatia watoto daftari na bags za shule, na hiyo itakuwa ni kwa bure, itakuwa ni $0. Kwa hiyo kwa yote ambao atajisikia au yote ambao atakuwa yuko tayari au yote ambao atakuwa na mtoto anafurahia service yetu, mnaweza mkaniona mimi kwenye Instagram yangu kwa link ndawawekea, which is ilikuwepo, ndawawekea link na au unaweza kunitafuta mimi kwenye namba 276-201-0667. Nitakuunganisha na CEO au founder wa Amani Kids na utapata mengi zaidi. Na ukitaka kuuliza chochote kile kuhusiana na Amani Kids, unaweza ukanitafuta mimi ukanipigia simu kwenye namba yangu ambazo nimeshazitaja hapo zaidi ya mara mbili, au ukanitafuta kwenye Instagram, Facebook, Twitter, TikTok na Snapchat ni kwa jina hiyo moja ya Yourgo RZ. Iko Yourgorz, Yourgo RZ. Ni kama vile andikwa Yo Go RZ. Cameraman ataniwekea au ataniandikia jinsi gani inavyoandikwa.
Guys, thank you so much. Tunahitaji watoto wenu waje hiyo siku wakaburudike na watoto wenzio. Sorry, ni pali itakuwa mwezi wa mnane, mwezi wa 10.
Pale itakuwa, oh, actually itakuwa tarehe 10 mwezi wa 8, yeah.
Tarehe 10 mwezi wa 8 ya tarehe 10 mwezi wa 8 tutawapatia location, tutawaandikia hapo location.
So
Tarehe 10 mwezi wa 8 tutaenda huko downtown. Tafadhali usikose leta mtoto wako akaburudike na watoto wenzio. Usikose leta mtoto wako akareceive material za masomo. Je, ni watoto wa miaka ngapi? Kuanzia miaka ngapi na kuisha kwa miaka ngapi?
Zaidi sana tuna base na watoto wa kuanzia miaka 15 kushuka, hata wa miaka 17 kama na uhitaji, lakini tunaamini kwamba mtoto wa miaka 17 anakuwa ashakuwa kwenye level za juu sana za shule. Tunajua sana wale watoto ambao wako pre-K, kindergarten, grade ya kwanza mpaka grade ya sita.
Okay.
Zaidi sana wale ambao wako miaka 15 kushuka, lakini wa miaka 16, 17 naye bado mtoto, kama atahitaji msaada tuna support.
Nadhani mumeelewa watu wa North Carolina, watu wa Charlotte, hata ukiwa Greensboro, anywhere as long as uko North Carolina, tarehe 10 mwezi wa 8 tafadhali usikose. So Musa Kampize, thank you so much, nafurahi, tunashukuru sana. Timu ya Miracle 2000 TV inasema thank you so much kwa kutupatia interview na pole sana kwa msiba.
Asante.
Thank you guys. Ilikuwa Miracle 2000 TV na Mzee Musa. Tunasema tunatoa shukrani. God bless you. Don't forget to subscribe na comment na kushare. Thank you.